Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, karibu mtazamaji wa The Judges TV pamoja na The Judges Media katika kona ya magazeti siku ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya kumalizia wiki. Kama kawaida mezani katika kona magazeti tuko wawili, jina langu naitwa Teofili Mbunda.
Na Neema Victor.
Basi katika siku ya leo tutakuwa tunakuletea vichwa vya habari kama ilivyo ada, vichwa ambavyo vikubwa kabisa katika magazeti ya Tanzania, magazeti ya Mwananchi pamoja na gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo linakuwa linasheheni habari za michezo. Lakini pia dada yangu Neema pia na magazeti mengine hapo.
Na mimi pia nina gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu na Nipashe Mwanga wa Jamii.
Kabla tujaenda mbele, kama ilivyo kawaida, tunakukaribisha katika chuo cha udereva, chuo cha udereva bora cha New Vision. Karibu ili uweze kupata mafunzo yaliyokwenda shule. Mafunzo ya hapa yanatolewa mafunzo yenye teknolojia kubwa kabisa kabisa.
Na Waredi.
Kwa hiyo kuna mafundi madereva ambao wanakufanya wewe uweze kuwa dereva bora, kukuelekeza barabarani. Pia kuna mafunzo ya darasani unayapata katika branchi zote ambazo ziko hapa Dar es Salaam, kama mtaa wa Samora pale kuna branchi, pia kuna mtaa wa Lumumba pia pale karibu na shule ya Lumumba Primary School, pia katika maeneo mengine ya Kigamboni pamoja na Morocco.
Na pia mtaa Lumumba. Shule Lumumba
Kwa hiyo kama pia Gongo la Mboto wanapatikana.
Umepasahau Gongo la Mboto.
Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuchukua namba ambazo zinapita katika video hii ambayo unaiona ili uweze kuwasiliana na chuo cha Driving School cha VTC pale ili uweze kupata mafunzo na kuwa dereva bora kabisa. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Kwa kuanza kabisa, mkononi mwangu nina gazeti la Mwananchi. Katika kichwa cha habari hapa naona ahadi yangu mwaka 2020-25, Rais Magufuli baada ya kuapishwa kuwa rais wa awamu ya tano, pia kuendeleza awamu nyingine ya miaka mitano katika urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ulivyoada jana siku ya Alhamisi ilikuwa ni tarehe 5, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipewa kijiti cha kuendelea tena kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi ambao ulimalizika hivi karibuni. Katika ahadi ambazo Rais Magufuli ameweka hadharani atakavyosimamia ahadi ya kukuza uchumi alizozitoa wakati wa kampeni. Kama unavyojua, wakati wa kampeni alitoa ahadi nyingi, lakini ahadi kubwa ni kukuza uchumi ili kuweza kufikia uchumi wa kati, kuendelea katika uchumi mwingine zaidi, kwa sababu sasa tayari tupo katika uchumi wa kati. Pia katika picha hapa inamuonyesha rais akiwa ameshika kitabu cha Biblia pamoja na katiba akiwa anasoma kiapo. Dr. John Mabo, hapa kuna habari picha inasema Dr. John Magufuli akila kiapo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha pili katika hafla iliyofanyika uwanja wa Jamhuri Dodoma jana. Picha ndogo ni Mama Samia Suluhu Hassan akila kiapo cha kuwa makamu wa rais. Picha na Ikulu kama ulivyoona hapo. Picha ni picha ndogo kabisa ikimuonyesha mama yetu ambaye alikuwa ni mgombea mwenza, Mama Samia Suluhu Hassan akila kiapo na yeye. So unajua mama amekula kiapo pia na Rais Magufuli pia anakula kiapo, kwa sababu wote wanaenda kutekeleza yale ambayo walikubaliana katika kampeni kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema. Kwa kumalizia hapa inasema uchaguzi, anasema sasa Magufuli, uchaguzi sasa umekwisha, jukumu kubwa na muhimu lililopo mbele yetu hivi sasa ni kuendelea na jitihada ya kuleta maendeleo ya taifa. Rais Magufuli ananukuliwa hapo. Rais Magufuli aahidi kumaliza miradi ya kimikakati aliyoanza nayo muhula wa kwanza, ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa na bwawa la umeme, ujenzi wa barabara, hospitali pamoja na bandari. Umeona ile mikakati ambayo waliianza ambayo haijakamilika inaenda kufanikiwa. Kwa hiyo Tutegemee Tanzania itakuwa ni
Tanzania itakuwa nchi yani ya kipekee kweli,
nchi ya kipekee sana, ya kipekee sana kwa sababu kuna reli pale, kuna bandari anaenda kurekebisha, kwa hiyo meli kubwa zinaweza zikawasili hapa Tanzania.
na ashindwe,
Na inabidi anunue sasa.
na ashindwe, anaweza Bombardier, unakumbuka?
Kama mindege ilivyokuja. Basi na wewe tuangalie katika magazeti yako huko.
Na mimi katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa kabisa ya gazeti hili ni JPM, uchaguzi umekwisha, tuijenge nchi. Ataja mambo matano atakayosimamia, ahidi kushirikiana na watu wote bila kujali itikadi, dini wala kabila. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, wa 17 na 18. Kama tunavyoona katika gazeti letu la Mtanzania Fikra ya Kinifu, tunamuona Rais John Pombe Magufuli akila kiapo anachoapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahimu Hamisi Juma katika sherehe zilizofanyika huko Dodoma jana. Tunaona habari zote za magazeti leo ni habari tu ya kiapo cha JPM.
Ndio jana ilikuwa habari kubwa sana ambayo ilikuwa inasubiriwa na Watanzania wengi, Rais kula kiapo.
Kweli. Na tukiangalia hapa katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, uchaguzi wa mwaka 2015 nilikuwa na hofu sana, lakini baadaye nikaona alichaguliwa Magufuli kwa kura nyingi sana. Safari hii nikaona tena kule Hai, nikasema Hai hata Ilemela, haya ndiyo majimbo walitangaza kwanza. Na Rais Museveni pia naye amesema sana
Alikuwa mfuatiliaji sana, amesema alikuwa anafuatilia kupitia TBC.
kweli
Kwa hiyo ni uchaguzi ambao uliwavutia wengi hasa Afrika Mashariki. Kama unavyojua Afrika Mashariki tulikuwa wote karibia nchi zote zilikuwa zinafuatilia uchaguzi kama unavyojua, na Uganda pia wapo katika maandalizi ya uchaguzi.
kweli,
Kwa hiyo labda alikuwa anataka kuangalia chaguzi inaendaje ili na yeye aweze kuboresha zaidi katika nchi yake.
naye kuna maneno yaweze kuboresha kweli kweli. Naye kuna maneno hapa kidogo nimdokeze mtazamaji wa The Judges. Sisi tunaitazama Tanzania kama baba na mama wa uhuru wetu. Nchi nyingi za kusini mwa Afrika zote zilikuwa hapa na mlitufunza sana. Tanzania imekuwa mwamba wa amani katika Afrika, nasi tutajitahidi sana kufuata njia ya waasisi wetu. Kama tunavyomuona hapa, tunanukuu usemi wa Rais Museveni.
Maneno ya kweli.
Kweli maneno yenye kuhamasisha na kuleta hamasa. Yani anaona ni jinsi gani Tanzania ilivyokuwa nchi ya amani, hamna vita, nchi yenye upendo. Kama yani kuna marais kuna marais wengine wanatamani yani wawe na nchi kama Tanzania.
Mshikamano. Na sio watamani, kwa sababu wenyewe ni marais, wana uwezo wa kufanya hivyo, wafanye, wasiishie tu kutamani.
Lakini si unajua nchi zingine yani kuna kuwaga na wale watu ambao yani kama kina Boko Haram nadhani unawapata wale. Na habari nyingine ni Trump hali si shwari, akimbilia kortini. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 19. Tunaona huko Marekani Trump tumbo joto, hali mbaya.
Hali mbaya. Trump, mimi nimefuatilia sana uchaguzi wa Marekani pale. Kwa picha inayoendelea Trump anaweza akapigwa chini, lakini katika chaguzi hizi za kimataifa na kama tunavyojua Amerika au Marekani inatajwa kama baba ya demokrasia, lolote linaweza likatokea, kwa sababu kuna majimbo muhimu ambayo bado kuna majimbo tayari ambayo yameshamaliza kupiga kura, lakini kuna majimbo ambayo kura zao bado hazijamalizika katika asilimia zile, kwa sababu kuna majimbo mengine asilimia 80, majimbo mengine asilimia 60. Kwa hiyo inawezekana katika zile kura ambazo zimebaki kuhesabiwa labda ameshinda. Kwa hiyo sasa kuna wakati inabidi usubiri mpaka mwisho, usijione kabisa wewe unaongoza saa hizi, hapana.
Wewe ni mshindi kweli, maanake kutangulia unasema si kufika kweli kweli kweli.
Kutangulia sio kufika. Kwa hiyo lazima ufike kwanza ndio ujisifu.
Mi hapa gazeti la Mtanzania, habari za mbele ya gazeti hili nadhani nimemaliza.
Mimi nina habari pia, nagusia hizi habari za kimataifa kama ulivyodokeza, kwa sababu habari kubwa ni swala la uchaguzi wa Marekani.
Hapa chini.
Kimataifa, gazeti la Mtanzania hapa, gazeti la Mwananchi linasema Biden alivyomtikisa Trump uchaguzi wa Marekani, habari ukurasa wa 6. Kama unavyoelewa bado kimbembe kinaendelea pale Marekani, Biden akiwa katika chama cha Democrat anamkimbiza vibaya rais ambaye anatarajia kumaliza muda wake Donald Trump. Mawaidha Ijumaa, Makosa ya baadhi ya Waislamu katika utoaji na upokeaji zaka. Katika habari hiyo pia tunaweza tukamaliza hapo. Kama endelea na habari za kitaifa huko, mimi na nitahamia katika michezo baadaye.
Na mimi gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa iliyo ipo hapa katika gazeti hili ni Magufuli ataja mambo muhimu, ni baada ya kuapishwa, aahidi mapambano zaidi ufisadi na rushwa, kuongeza makusanyo. Hii habari pia inaendelea ukurasa wa pili, kama tunavyoona katika gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii, kama tunavyoona hapo Rais Magufuli anakula kiapo kama linavyoonekana hapo. Na habari nyingine, Museveni bila kujitegemea, maendeleo Afrika ni ndoto. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa pili. Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika habari za kimataifa, Trump maji ya shingo Marekani. Trump maji ya shingo Marekani. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine ni kitendawili spika naibu spika bungeni kuteguliwa leo. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 3. Tunaona kile kitendawili watu walichokuwa na kusubiri kwa muda mrefu kwenye nchi hapa. Leo kinatatuliwa sasa, kinateguliwa kusemea.
Leo tunasubiri ni Ndugai au aliokuwa naibu spika Tulia Ackson, ni nani ambaye anaenda kushika au ni nani?
Anaenda kushika tena usukani wa spika.
Tunasubiri kati ya hao wawili au wengine watakaojitokeza pia.
Na habari nyingine ni mnyukano wenyekiti halmashauri waibua hisia kali ai ghasia. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 4. Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limetoa salamu za pongezi kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na makamu wake Samia Suluhu Hussein kwa kuchaguliwa tena. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linatoa pongezi na salamu za pongezi kwa rais na makamu wake. Sijui kwako mwenzangu.
Sasa ninahamia katika upande wa michezo nikiwa na gazeti la Mwanaspoti mikononi mwangu, na ili gazeti ambalo linakuwa linasheheni habari za michezo tu, habari za michezo pamoja na burudani. Hapa ni mwendelezo wa dondoo ambazo zinaendelea katika dabi ambayo inaenda kupigwa, dabi ya Kariakoo. Wengi wanapenda kuita Kariakoo dabi au Dar es Salaam dabi au Ilala dabi, vyovyote ambavyo unaweza kuiita, lakini hawa ni wababe wa ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club wanaenda kumenyana siku ya kesho, siku ya Jumamosi, ikiwa ni Novemba 7. Hapa tunaona imesheheni kikosi ambacho kinaenda kama wahariri walivyoweka, huenda ndio kikosi kitakuwa hivi, lakini yote kwa yote kocha anaweza akajua atapangaje vikosi. Lakini hapa tunamuona Faridi Musa, pia na Vices atakuwa ni Kapombe. Kwa hiyo ni mnyukano mkali sana. Kapombe anaenda kumenyana vikali na Faridi Musa. Pia kuna Zimbwe Junior pamoja na Tuisila Kisinda. Kuna Ruiz Miquissone pamoja na Yasini. Huyu Yasini Mustafa kijana machachari kabisa. Hapa ni Mkude ataenda kuvaana Vices na Faisali Feitoto, Bwalya pamoja na Mukoko, Chama na Kibwana, Mwamnyeto atakuwa na Boko. Kwa hiyo kama show off itakuwa hivi, yani hii hapa inaitwa show show, basi tutegemee sana kuona mechi ambayo itakuwa ni ya kukonga nyoyo za watazamaji wote ambao watakuwa wanafuatilia hiyo mechi. Kila kona pamoto, kambini mikakati mizito. Kama kawaida hii ni dabi. Dabi mara nyingi kambi linaenda kuwekwa, yani kila mtu anajifungia. Sasa
Kama Yanga walivyowaficha wachezaji wake.
nasikia kambini mikakati kwa mizito, lakini ni kuelekea hiyo dabi ambayo inaenda kupigwa. Lakini leo Ijumaa kuna mechi ambayo itapigwa pale EPL, ni Southampton pamoja na Newcastle. Mechi itapigwa saa 5 kamili usiku, uwanja wa St Mary's, St Maria huo. Hilo balaa la marefa sita si mchezo. Hilo balaa la marefa sita si mchezo. Marefa sita
Uwanja mmoja.
Marefa sita watakuwa katika Marefa sita watakuwa kesho uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha mechi ya Simba na Yanga inachezwa kwa usalama kabisa bila makosa yoyote. Kwa hiyo tusubiri kuona ni mechi ambayo itakuwa ni mechi nzuri sana, kwa sababu waamuzi sita sidhani kama kutakuwa na makosa ambayo wengi wanapenda kusema makosa ya kibinadamu. Naamini mchezo utachezwa vizuri kabisa, tutegemee kuona mambo mazuri. Au unasemaje, shabiki wa Yanga kindakindaki?
Na imani kesho mambo yatakuwa ni bulbul.
Lakini hilo dela ni Simba kabisa. Kama utaniambia Yanga takushangaa. Tuangalie michezo upande wako.
Na mimi katika gazeti la michezo Nipashe, habari picha kabisa hapa ni beki wa Simba Mohamed Hussein kulia akijiandaa kumtoa winga wa Kagera Sugar Ali Ramadhani katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyochezwa juzi katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine ni Taifa Stars kambini leo. Taifa Stars kambini leo, kama tunavyojua Taifa Stars kikosi kishapangwa pamoja na Tunisia.
Taifa Stars pia kwenda kumenyana na Tunisia.
Na habari nyingine, Talib azichambua Simba na Yanga, lakini aipa nafasi ya ushindi Simba, huku Chama akiwa hatihati kushuka dimbani. Pia habari hii unaipata katika gazeti la michezo Nipashe. Na habari kutoka gazeti la michezo Tanzania, habari kubwa ni mechi ya watani wa jadi. C7 atoa C7 huyo atoa hofu Simba Yanga wa hapa.
Steven
Na kama tunavyojua mechi ya dabi ndio hiyo kesho. Mambo kusema wapi, mambo uwanjani. Dakika mambo dakika 90.
dakika 90, tuache mambo ya kuingia na matokeo. Tabiwa kwenye machela.
Na habari picha gazeti hili la michezo Mtanzania ni patashika mchezaji wa timu ya taifa ya wasichana akimtoa mchezaji wa Komoro wakati wa mchezo akimtoka mchezaji wa Komoro wakati wa mchezo wa CECAFA uliochezwa Afrika Kusini juzi.
Shinda kurudi Gongo la Mboto. Akimtoka.
Tanzania ilishinda mabao 5-1. Tunaona wasichana wanaotupeleka huko mbele.
Wasichana hatuangushi, wako vizuri sana. Yaani ukiniambia nichague timu ya kushabikia, kama ingekuwa unachagua timu za taifa, hata kama wewe ni taifa lako, lakini timu ya wasichana au Twiga Stars au timu yoyote hata hizi za ligi hizi, wako vizuri sana, wako vizuri.
Kocha Maxime atambia safu ya ushambuliaji. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 22. Na katika gazeti la michezo Mtanzania hawajatuacha nyuma katika burudani. Kanye West bado autaka urais Marekani. Habari hii pia kuisoma kwa uzaidi unaipata katika ukurasa wa 21. Na pia gazeti la michezo wametuwekea kibonzo, ambacho kibonzo hiki kama unavyokiona katika gazeti letu hapa utaweza kukisoma na kukipata katika gazeti hili la michezo Tanzania. Sijui kwako mwenzangu, maanake mimi ndo
Na mimi mkononi mwangu na gazeti la Mwananchi, Mwananchi michezo kabisa, upande wa nyuma huku nyuma ya gazeti kuna habari nyingi ambazo zinakuwa zimesheheni habari za michezo pamoja na burudani. Habari kubwa pia ikiwa ni habari ya Yanga, Simba kuanika tofauti za Yanga Simba kuanika tofauti ya vikosi kesho. Yanga Simba kuanika tofauti ya vikosi kesho. Kwa hiyo tunasubiri kuona kesho tutaona kikosi gani ambacho kitakuwa kimesheheni wale wachezaji mahiri kabisa.
wale waliofichwa wale nadhani watatolewa.
Kwa hiyo wale waliofichwa kesho waliofichwa watafichuliwa. Basi kuna habari pia nyingine inasema Mwakinyo Kiduku wafutiwa matokeo. Hii ni habari mbaya sasa, kama mabondia wetu wa Tanzania wanafutiwa matokeo. Ngoja niangalie habari kidogo. Mwakinyo Kiduku kufutiwa matokeo. Twa Kiduku pamoja na Hassan Mwakinyo ni miongoni mwa mabondia wa Tanzania waliofutiwa matokeo ya mapambano yao kwenye mtandao wa rekodi wa renki ya mabondia kulipwa duniani. Mwakinyo ambaye amecheza mapambano 19 amefutiwa matokeo ya mapambano 11 likiwemo lile pambano alilopigana na Anel Tinampei, kama nakumbuka.
Miezi michache iliyopita Aneth Mapei alipigwa vibaya sana na Hassan Mwakinyo. Lakini pia pambano lingine ni alopigana na Kayemba pamoja na Joseph Sinkala na Saidi Yazidu, huku akionyesha mara ya mwisho bondia huyo akicheza mechi ya mwaka jana na Edoldi Gonzalez nchini Kenya. Kwa hiyo hayo ni marungu ambayo amekuta mabondia wetu wa Tanzania, Hassan Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku. Lakini kama unataka kupata habari hii kiundani zaidi, ujue ni nini kilitokea na sababu ambazo zimefanya wafungiwe katika wafutiwe rekodi hizo, basi unaweza kupata gazeti la Mwananchi ili kuweza kupata habari nyingi kiundani zaidi. Lakini kuna habari nyingine kemkem ambazo tumezigusia kidogo, lakini wewe ukinunua nakala ya gazeti hili unaweza ukapata habari nyingi sana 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 sana. Mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho kabisa wa kipindi chetu cha Kona ya Magazeti. Jina langu naitwa Theophil Vunda pamoja na,
Neema Victor
lakini hatukuachi hivi hivi, kama kawaida yetu lazima tukupe dozi. Karibu sana katika chuo cha Driving School VTC ambayo inatoa mafunzo bora kabisa. Mafunzo ambayo yanakufanya wewe uweze kuwa dereva bora.
na ya kisasa.
Pia kuna vifaa vya kisasa ambavyo vinakufanya wewe ujifunze gari ukiwa katika chumba cha kujifunzia ambayo inaitwa ni sedilo. Chombo hiki ambacho kinakufanya wewe uendeshe gari lakini ukiwa umesimama kabisa. Hii chombo kinakufanya
Mashine hizi zilikopo nje ya nchi, sasa zipo hapa Tanzania.
ziko Tanzania na ni New Vision VTC pekee ambayo wanatoa mafunzo kwa kutumia kifaa hicho.
Vision pekee.
Ili kuona kifaa hicho kikoje na kwa namna yoyote ambavyo unaweza kujifunza, kuna tangazo ambalo litakuwepo katika video hii, utaweza kulipata. Cha kufanya ni kuchukua namba na kupiga katika hiyo namba uweze kuelekezwa ni wapi ambao wanapatikana. Lakini kwa kudokeza kidogo, tunapatikana katika maeneo ya Posta, mnara wa askari. Ukija hapa, ukipiga tu hiyo namba utaelekezwa ni hatua chache mpaka kufika katika eneo hilo. Lakini pia unaweza kufika katika shule ya Lumumba, utakuta na bango kubwa kabisa limeandikwa New Vision VTC Driving School. Ukifika hapo, ina maana katika shule ya Lumumba moja kwa moja unaelekezwa ni sehemu gani ambapo unatakiwa uingie na kuweza kupata taarifa zaidi. Lakini pia nikwambie kwa kifupi zaidi, unalipa siku hiyo hiyo na unaanza mafunzo siku hiyo hiyo. Sasa unachelewa nini wewe? Wahi sasa ili uweze kupata mafunzo bora. Tumemaliza.
Usikose kusubscribe, kulike na kucomment.
Kushare na kucomment katika channel hii ya.
The Judges.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.